Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mpira wa miguu ni moja ya mchezo ambao unaongoza kwa kulipa wachezaji vizuri. Fahamike tunashuhudia wachezaji mashuhuri ulimwenguni wanalipwa vizuri, ndio maana wanaweza kumiliki nyumba kali, wanaweza kumiliki magari makali, bila kusahau wanaweza kumiliki chochote kile ambacho anaweza kukimiliki kwa upande wa kupata hizo fedha. Lakini kwa upande mwingine turudi kwa kile ambacho kinajiri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunashuhudia uwekezaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara umezidi kuwa mkubwa, ndio maana ligi yetu inazidi kutoboa anga za Kiafrika na kufukua bora zaidi kutokana na malipo ambayo wachezaji wanapokea katika vilabu vyao. Turudi leo katika klabu ya soka ya Yanga ambapo siku ya leo tutakwenda kuangalia wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi yenye maskani ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Tunashuhudia kwa upande mwingine Yanga kwa sasa katika dirisha kubwa la usajili waliweza kufanya usajili babu kubwa kuleta wachezaji ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, na ujio wao basi uliweza kushawishika na pesa ambazo waliweza kuwekewa mezani, yani fedha za usajili, bila kusahau fedha za malipo ambayo atapewa kwa mwezi mchezaji pindi tu atakapotua katika klabu ya soka Yanga. Tukienda kuangalia haraka haraka, basi kama ni mshabiki wa Yanga usiache kugonga like hapo, na kama unafuatilia video hii basi gonga like hapo chini, tuende sawa. Fahamu kwanza namba 10 inakamatwa na Fiston Razak. Fiston Razak ni mmoja wa usajili ambao uliweza kusajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, na mchezaji huyu Fiston Razak raia wa Burundi, basi huyu anacheza nafasi ya mshambuliaji, na kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha akiwa uwanjani, basi yeye anavuta milioni 6.5 kwa mwezi na zinamfanya Fiston Razak kukamata nafasi ya 10 katika kikosi cha Yanga kwa kulipwa vizuri. Lakini kwa upande mwingine nafasi ya 9 inakwenda kwa Faisal Salum. Huyu ni mtoto wa Kizanzibari katika moja ya visiwa ambavyo vinapatikana katika nchi ya Tanzania, na Faisal Salum ni huyu anacheza kiungo mchezeshaji, kiungo mkabaji, ni moja ya viungo hatari sana akiwa na umri mdogo. Basi tunaona kwa upande mwingine raia wa Tanzania, yeye anavuta milioni 7 kwa mwezi na zinamfanya Faisal Salum, ama watu wengi hupenda kumuita Feitoto, kukamata nafasi ya 9 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Lakini ukiachana nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakwenda kwa golikipa machachari raia wa Tanzania. Huyu ndio golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi. Huyu si mwingine ni Metacha Mnata, anacheza nafasi ya kipa akiwa ni raia wa Tanzania. Basi kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, yeye anapokea milioni 7 kwa mwezi, na milioni 7 kwa mwezi zinamfanya Metacha Mnata kukamata nafasi ya 8 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi. Lakini nafasi ya 7 inakwenda kwa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Beki huyu aliweza kujiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili akitokea Coastal Union ya Tanga. Bakari Mwamnyeto ni raia wa Tanzania. Kutokana na uwezo wake wa kuzuia mipira ya vichwa, mipira ya miguuni, huyu ni defender ambaye kwa sasa ni top defender ndani ya kikosi cha Yanga, analipwa milioni 7 kwa mwezi. Orodha hii ni nzuri sana mpenzi mtazamaji. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto anayekamata nafasi ya 7 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi. Lakini nafasi ya 6 inakwenda kwa mshambuliaji wa Kigana ambaye alijiunga katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika nchi ya Ghana, lakini alikuwa akitumikia klabu ya Rayon Sport ya nchini Rwanda. Huyu si mwingine ni Michael Sarpong, ambapo anacheza nafasi ya mshambuliaji. Kutokana na uwezo ambao anauonyesha Michael Sarpong uwanjani, basi yeye anapokea milioni 8 kwa mwezi, na milioni 8 hizo kwa mwezi zinamfanya Michael Sarpong kukamata nafasi ya 6 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndiyo top 10. Lakini kwa upande mwingine nafasi ya 5 tukienda kuanzia kwa top 5 inakamatwa na mchezaji kutokea katika nchi ya Burundi. Huyu ni winga mshambuliaji, vile vile anaweza kucheza kama kiungo mchezeshaji, Saidi Ntibazonkiza. Huyu Saidi Ntibazonkiza ni moja ya wachezaji ambao waliweza kujiunga Yanga katika dirisha dogo la usajili, lakini ujio wake umeweza kuongeza kasi ya mashambulizi ndani ya kikosi cha Yanga pale wanapokuwa uwanjani, na uwezo wake basi Saidi Ntibazonkiza unamfanya kuingiza milioni 9 kwa mwezi, na fedha hizo anazivuna ndani ya kikosi cha Yanga ama timu ya soka ya wananchi, akiwa anakamata nafasi ya Tano Saidi Ntibazonkiza kwa kulipwa vizuri, basi nafasi ya sita inakwenda kwa mchezaji wa Kitanzania Faridi Musa Maliki. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao aliweza kujiunga na Yanga katika dirisha kubwa la usajili akitokea Tenerife ya Hispania, lakini huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo Faridi Musa Maliki kutokana na uwezo wake basi analipwa milioni 9 kwa mwezi. Fedha nyingi hizi Faridi Musa ambazo anazivuta ndani ya kikosi cha Yanga ama timu ya soka ya wananchi, na zinamfanya kukamata nafasi ya 4 kwa kulipwa vizuri, na ni Mtanzania anayeongoza namba 1 kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini tukiachana issue hiyo, basi ngoja tuiangalie top 3 ama watatu ambao wamefanya vizuri kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Yacouba Songne. Yacouba Songne huyu ni mshambuliaji kutokea Burkina Faso, ambapo Yacouba Songne analipwa milioni 10 kwa mwezi na zinamfanya kukamata nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Ukimwangalia akiwa uwanjani, basi Yacouba Songne ni mmoja wa wachezaji ambao wanaisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata mabao mengi, na tunaona ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Huo ndio mpira bwana. Ukiwa na kipaji, hebu jaribu kukitumia kipaji chako vizuri, kwa sababu mwisho wa siku utapata matunda kama wanavyopokea wachezaji wakubwa tunawashuhudia ulimwenguni na wa Kitanzania. Lakini nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga inakamatwa na Tuisila Kisinda, winga machachari, winga watu wengi wanapenda kumuita mchezaji TK Master. Huyu Tuisila Kisinda anayetokea Kongo, ambaye alijiunga na timu ya soka ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili akitokea AS Vita, na usajili wake unakadiriwa kuwa usajili mkubwa na uliovunja rekodi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Basi Tuisila Kisinda yeye kwa mwezi anapokea milioni 12, na milioni 12 hizo zinamfanya Tuisila Kisinda kukamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ama timu ya wananchi. Na ukimwangalia Tuisila ana msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini ukiachana na Tuisila anayekamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza inakwenda kwa Mukoko Tonombe Ticha. Huyu ni mmoja ya viungo ambao aliweza kusajiliwa pamoja na Tuisila Kisinda katika dirisha kubwa la usajili, ambapo dirisha hilo lilikuwa ni mwaka 2019 2020. Fahamike Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko waliweza kusajiliwa pamoja. Sasa Mukoko yeye ndiye anayeongoza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Yeye anapokea milioni 12.5 kwa mwezi na zinamfanya kiungo huyu mkabaji raia wa Kongo kulipwa kuongoza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Tukianzia namba 1 inakamatwa na Mukoko Tonombe. Huyu ni kiungo mkabaji kutokea Kongo, analipwa milioni 12.5. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Tuisila Kisinda. Huyu ni winga machachari kutokea Kongo, yeye analipwa milioni 12. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Yacouba Songne, mshambuliaji kutokea Burkina Faso, analipwa milioni 10. Na nafasi ya nne inakwenda kwa Faridi Musa Maliki. Huyu ni winga mchezeshaji na winga mshambuliaji kutokea Tanzania, analipwa milioni 9. Nafasi ya tano inakwenda kwa Saido Ntibazonkiza, yeye ni winga mshambuliaji kutokea Burundi, analipwa milioni 9 kwa mwezi. Lakini nafasi ya sita ni kwa Michael Sarpong, mshambuliaji kutokea Ghana, yeye analipwa milioni 8. Lakini nafasi ya saba inakwenda kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Tanzania, beki huyu analipwa milioni 7. Na nafasi ya nane inakwenda kwa Metacha Mnata, golikipa machachari kutokea Tanzania, yeye analipwa milioni 7. Na nafasi ya tisa ni kwa Faisal Salum, huyu ni kiungo mchezeshaji kutokea Tanzania, analipwa milioni 7. Na nafasi ya 10 ni Feston Razak kutokea Burundi, ni mshambuliaji, yeye analipwa milioni 6.5. Katika listi hiyo wa Tanzania ni wanne ambao wameweza kuingia katika listi ya kulipwa vizuri, ambapo tukiongelea Faridi Musa, Bakari Mwamnyeto, Metacha na Faisal Salum Toto. Lakini tuliweza kukusogezea listi ya klabu ya soka ya Simba. Kama hujaweza kubahatika kuiona, basi unaweza kuingia katika akaunti yetu ya YouTube ya Top 5 Media, kutembelea kule utakutana na listi ya timu ya soka ya Simba, wachezaji ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri. Hebu dondosha maoni yako, ingekuwa ni wewe unavuta mkwanja mrefu kama huu, ungeutumia kufanya nini? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.